Wanjiku Mwandia refused to be silent. For every Gen Z who fell, for every Kenyan Gen Z whose dreams were shattered, I vow to rise and speak their names in the halls of power and carry their hopes into the courts of justice. I'll tear the veils of the face of cruelty, and I demand those who killed the Kenyan Gen Z answer to the law. Kenyan Gen Zs are not the enemies. Kenyan Gen Zs are the beating heart of this nation. The blood of Kenyan Gen Z cries out. We the living must answer. Their dream is now our duty. I want you to answer. Once I speak, you say Kenyan Gen Z. Whose blood cries in the ground? Whose blood cries in the graves? Whose dreams will never die? We must fight for. Who must we fight for? Who must we honor? Until justice is done, will we be silent? Never for the Kenyan Gen Z. Thank you so much.
Thank you, thank you, Caroline. Thank you, Caroline. Neiba yetu Sakunda kutoka Kajiado.
Jubilee mbele pamoja. Kwa majina naitwa Sakuda Junior kutoka Kajiado County. Ni mara yangu ya pili kuja eneo hili la Nakuru County. First of all, I want to commend you guys for a good job. Turnout ya Gen Z nimeona ni kubwa. Pongezi sana. Jambo la kwanza, nadhani anthem ya Kasongo Must Go imekuwa kila sehemu ya Kenya, na nataka kueleza kwamba hata huko kwetu iko namna hiyo. Huko kwetu ndio tumehadaiwa ya kutosha. Nimesikia watu wakiongea mambo ya KenGen, pia tuna mashida kama hiyo huko kwetu. Wanakosa kuajiri locals huko, wanakuja kugrab mashamba ya Masai. Mheshimiwa SG, kuna mahali wanajenga affordable housing huko kwetu na ni shamba ya community. Sasa tunashindwa, tangu lini sisi huko Masaini tunahitaji nyumba za kukodisha za nini? Mmenielewa? Shamba ni kubwa, alafu unakuja unajengewa affordable housing for what? Mmenielewa? So tunasema Kasongo must go. Jambo la pili, tumeingia kwa era ya deception politics. Semeni deception. Mnaelewa deception ni kusemaje? Kuhadaiwa tena. Tumesikia presidential candidate wetu akielezwa aende aform chama ya Wakisii. Mimi ni Masai na mimi ni minority. Ukianza kutupanga na tribes, sisi tutakuwa wapi kama Masai? Sisi hatuna chama ya Masai. Kwa hivyo inamaanisha kitu inatunyemelea tena ni ile maneno tulikuwa tunaambiwa ya shares. Mnataka shares? Sisi hatutaki maneno ya shares kwa sababu sisi kama jamii ya Wamasai tunatambua Jubilee as a national party, and that is the only party that we're going to recognize. Sisi village parties, regional parties hatuko hapo. La mwisho kidogo, kwa sababu hata nimesikia mwenzangu ameongea hata nikakuwa emotional kidogo. Gen Zs, you guys be strong. You are our only line of defense kwa hii election. The only. But that can only happen. Let me read you something here just to confirm what I'm saying. An organized minority will always win over a disorganized majority. If you guys are many na mnakuja mnatawanyishwa, hakuna mahali tunaenda. Jubilee imefungua milango, imepatia youth nafasi ya kukuja kutafuta viti. Hivyo vya vyama vingine hamna. Na kama kusikiza ground kweli ni genuine yenye watu wanasema, ground kwenye mimi ninatoka inasema Matiang'i.
So hatuelewi kusikiza ingine ground ni gani. Mmeelewa? Kwetu ground inasema Matiang'i, ground inasema Jubilee, na hatushikani na mambo mengine wanachama za tribal parties. Kwa hivyo tunaomba wote muingie Jubilee, tusonge mbele. Jambo la pili, kwa kumalizia, tumesikia watu wakifight SG yetu kidogo pale pembeni. Nataka kuambia some of us are here because of this great man. I'm standing here today speaking. And maybe a few months ago singeweza kusimama hapa kuongea, hata kuongea na umati. The courage I have is because I saw a leader who has a heart of the people. Ndio maana leo niko hapa na wote tumesema juu tulisikia kwamba SG aliachwa peke yake, alikuwa defenseless, alikuwa na rungu. Nilisikia akisema SG alikuwa amepatikana mwenyewe akiwa na rungu. Nataka niwaambie sisi huko Masai ndio tunatengeneza rungu na we are ready to defend you at all cost. Tumefikisha hapo, asante sana.
Thank you. Nataka sasa kumuita chairman wetu wa kutoka Murang'a, Bwana Mubea. Mubea.
Gen Z, Gen Z. Sisi watu wa Murang'a hatuna maneno mengi, lakini tumesema Jubilee ndio home. Si ni ukweli? Mundu wa muciĩ nĩaiguaga guoya, mundu wa muciĩ nĩeragwo, githĩ tiwe ugaga twakĩrwo tũthikĩrĩrie kĩ? Kama hajui tuliongea Gen Z, tuliongea kitambo. Ile time SG alikuwa na sufuria kwa kichwa, wewe ukakataa kusikiza maGen Z na ground. Ũratũra tũthikĩrĩrie, tũrathikĩrĩria kĩ Ngai mwathani kũgũrũkaga na nĩ twaririe, si tuliongea? Ithuĩ tũtirĩ mũndũ ũngĩ wa gũthikĩrĩria, ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga, na ũngĩenda kũmenya nĩ ithuĩ tugaga, Mheshimiwa SG manyitanĩire na Martha Karũa, tũgĩthiĩ harĩa tũkĩambĩrĩria Limuru 3. Nĩ ũhoro wa ma. Martha Karũa waliposikana na huyo mzee atuĩkire mwaria wa na harĩa ũguo Kĩrĩnyaga eike. Mheshimiwa SG Kioni akaenda akachukua Kalonzo akĩmũtua nginyagia mwaria wa bũrũri eta opposition leader witũ. Thaa ici Kalonzo arĩria na harĩa Ikamba. Sasa tulisikia akisema Matiang'i aende atafute chama huko Kisii. Mayaga itwa gũtũma Kioni uende uongee na huyu mzee juu anataka kumfanya kiongozi wa Kisii. Hatuwezi tukakubali. Matiang'i ni president na national leader wetu, si ni ukweli? Ya mwisho, hena kambuni ĩrombirwo ira, arĩmi nĩ tũĩ atĩ ĩtagwo dicassium phosphate, nĩ cumbĩ ũcinagwo nĩ ng'ombe igĩe na hinya wa marũngo. Si ni ukweli? Tunataka kuambia hivi, sisi Jubilee tumejipanga na kiongozi wetu hapa SG, si ni ukweli? Si tumejipanga? Ona mathiĩ mebange matwĩre nũ ũrenda gũkanarũgama gĩtĩ gĩa president na nũ ũrenda gwĩka atĩa gũcũna cumbĩ. Ithuĩ tũtigũcũna cumbĩ, tũtingĩcũna mũndũ ithuĩ, githĩ ti ũhoro wa ma?
Thank you, thank you.
So sisi tunaomba tu SG ukubali uongee na party leader, hata yeye akuje ground tumenyane na hizo chama dogo dogo, si ni ukweli? Asanteni sana.
Thank you, thank you, thank you. Na sasa chairman kutoka Nairobi, vice chairman kutoka Nairobi, Bwana Mogo, kuja useme yako.
Jubilee! Jubilee! Matiang'i! Matiang'i! Mimi nataka kuingia kwa point haraka haraka sababu naona masaa imeenda, na nataka niseme hivi. Gen Z, tunawaomba msiangalie Yale na musisikize yale mnaambiwa musikize. Mtu akitoka na huko amwambie musikize ground. Yeye ndio anajua ground inasikiza kwa sasa. Kwani wakati wengine walikuwa wamesikiza ground kitambo wakaona hii serikali imekuwa mbaya. Yeye wakati SG wetu walikuwa akibeba hiyo sufuria, na wakati alikuwa akitembeza kina Kalonzo Mount Kenya, yeye alikuwa kwa hiyo serikali. Hata wakati mlikuwa mkiona shida yake na serikali yake, sasa saa hii amewapata mkiwa mmechoka ama na mmechokezwa na hiyo serikali, ama yeye ndio amekuja kuwaonyesha pahali mtaenda. Si yeye ndio unapanga, yeye ndio amekuja kumpange, ama ni yeye amekuja kupanga? Amekuja kufanya nini? Sababu yeye ni mmoja tulikuwa tukiteta akiwa kwa ile serikali aliyetuonyesha tukachague wale walipigia hiyo serikali kura. Ni ukweli si kweli? Wakati alitupoteza tukiambiwa na mzee former president, alitupoteza ama kutupoteza? Saa hii anataka kutuonyesha njia kwenda wapi? Si ni kutupoteza tena? Sasa kusikiza ground ujue hiyo ni matusi. Tena nikimalizia nataka kusema hivi. Ukiwa na boma, boma yako chunga, usijifanye mwalimu wa kupanga maboma za wenyewe. Tuna chama ya Jubilee hatuna? Tumwambie apange kwake, apange asipange, apange kwake. Asaona Jubilee anatukana Matiang'i akimwambia hawa wa regional chama, sababu yeye anajua already yeye ni regional party wa chama fulani. Ni ukweli si kweli? Matiang'i anahitaji kiti ya president, hataki kiti ya mauti ya Kisii, hataki kiti ya governor, hataki kiti ya regional, anataka kuwa president wa nchi ya Kenya. Ni kweli si kweli? Yeye anajua hata kiti ya wapi hatachaguliwa, na awache kutusumbua sisi tukiwa Jubilee. Tunajua ulaghai na udako yake. Maisha ile yote amekuwa akituhangaisha, kutupeleka kotini, kutuhangaisha mpaka saa hii, na anajifanya anatusaidia. Tumwambie akome Jubilee na abehave. Ni ukweli?
Thank you.
Abehave, afanye nini? Atambue uhuru. Juzi, wacha niseme hii. Juzi alienda pahali kunaitwa Boyman. Na msikie wale wanatafuta viti. Alienda pahali kunaitwa Boyman. Akasikia akashika madamurani bibi ya mtu. Akamwambia, fanya watu wa Jubilee paredi hapa, uambie tunataka kupiga Jubilee tuimalize nyoka na mayai yake. Nyinyi ni mayai na nyinyi ni nyoka. Anaibu ana aibu. Anaibu ana aibu. Aende akiendaga. Sisi ndio anataka kupanga. Hata kupanga, apangwa na huko anapangwa, alijaribu kupanga huko akapangwa, na sasa anataka kuja kutupanga sisi. Aende akiendaga na ajue kuna yake ni gani. Asante sana.
Nairobi imesema ama hajasema? Asante sana. Tuna kiongozi mmoja ambaye anataka kupigania kiti ya gavana Nakuru County, Bwana Kairo. Kuja salimia watu.
Jubilee! Jubilee upande hii, Jubilee upande hii na upande hii. Asante sana. Mimi kwa ajili SG wetu wanaenda live. Jubilee oi. Jubilee mbele pamoja. Kasongo must go. Youth must vote. Hapo tumesema, si ndio? Kairo others many of the say aye. And as many of the say they. The ayes have it. First of all, I want to thank you, our SG. Tunakuheshimu sana, tunakupenda sana. Na kwa ajili tuko na jeshi ya Gen Z hapa. Jeshi, hebu msimame kidogo tufanye heshima moja kwa SG wetu. Hebu toa kofia yako Gen Z hivi. Mnajua jemedari anasemanga hep hep, tunasema ule hep hep. Hep hep. Hep hep. That is for SG. Thank you so much. Sisi tutasimama na wewe SG wetu Kioni. Tunaona hii chama yetu ikienda through turbulences. Umesimama na sisi.
Na hakuna chama saizi ambaye inaweza kuita vijana wetu ambao tuko nao hapa. Ama kunaye? Kunaye. Hata udaku kunayo. Jana tumekuwa kule Elburgon pale Arimis. Tumekuwa pale Arimis, wakatukatia microphone, wakatunyima microphone. Mliona? Mambo ya mazishi ya watu wale walikufa pale Arimis ikafanywa kuwa ya kisiasa, ikabadilishwa kuwa ya UDA. Tuwakemee tusiwakemee? Washindwe wasishindwe? Katika jina la nani? Wakwende wakwende, wakwende wasikwende, waishie wasiishie, waodhie makiumaga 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 makiumaga, wapi wakiumaga wakiendaga. Walitukatisha kuongea, lakini Mungu ni mwema, bado tuliongea. Mimi niko mambo mawili tu nataka kusema siku ya leo. SG Kioni, sisi tulionekana kama wenda wazimu wakati nilienda pale Molo pale Elburgon katika mazishi ya ndugu yetu Raymond, nikasema na nikaambia wananchi wa kule Molo eti sisi Jubilee tuko na candidate wetu anaitwa Fred Okongo Matiang'i. Mimi kustuka kwangu watu walipiga nduru wakikubali. Wapi nduru ya Matiang'i hapa nisikie? Wapi nduru yake asikie akiwa kule hapo? Alafu juzi mimi tukatembea kidogo na yeye pale kwa Wamunyoro. Tukaenda pale kwa Wamunyoro, unajua wamefunga mageti sana. Tukaingia pale tukiwa na Fred Okongo Matiang'i. Tukawaambia karibuni kwa game. Ati karibuni kwa? Si walizindua chama yao jana? Si ni jana walikuzindua? Ati watudanganya wameweka sijui nani kutoka Coast, sijui wameweka nani kutoka Kisumu, sijui nani. Sioni vako. Si tunaijua hiyo vako. Si tunajua kuchezea game hivi ya paka na panya. Kwani si ni mafala? Si ni mafala? Si yeye mwenyewe ndiye alikuja kuniambia ati Uhunye ni mbaya. Akapenda pale akachukua mambuzi za Uhunye. Kwani tumesahau? Wakachoma miti yake. Kwani sisi tuko na akili ndogo? Sisi ni mafala. Sasa saa hizi amefutwa job na yule conman mwenzake. Unajua maconman wakienda wachape ka job, alafu kaganji kakose kugawana vizuri, si lazima wakosane? Ama aje? Hiyo walikosania maganji, si ndio? Si hata tumeambiwa ni maganji walikosania. Ati yule alikuwa anataka sijui bilioni 5, yule anasema anataka 8, si ni maganji? Maganji za ukooni. Sasa walipokosania maganji, sasa nyinyi wa Kikuyu mlima, huyu ametunyang'anya, huyu ni mubaya, sasa twende hivi, twende hivi. Tutakubali. Tutakubali. Sisi tunajua mwenye yako na nani anajua Muthegi ni kusema nini? Muthegi ni kusema nini? Ile fimbo ya uongo? Mwenye yako na fimbo ya uongozi ya Kenya, hata si Mount Kenya, ni nani? Ai, sijasikia sauti, ni nani? Abarikie nani? Fred Matiang'i, si ndio? Kwa hivyo SG na kutuma kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa watu wako na a lot of regrets. Ama mregret? Mna regret? Mna regret? Vile alituambia tulikataa kusikia. Raundi hii atatuambia tutakataa kusikia. Mtasikiza? Ai, sijasikia. Nimuka andikira ndiye gadekie. Era ni message ya president. Ama aje? Mtasikiza? Mnaambia Uhuru Muigai Kenyatta mahali anatuambia tuende ndio tutaenda. As many of that opinion say aye. And as many of that opinion say nay. The ayes have it. SG Kioni wamesema hawataenda kando na yale mambo ambayo Uhuru. Alafu nikimalizia, unajua sijasema nataka nini. Si mnajua mimi nataka mimi ndio the fourth. Hebu salimia mwenzako hivi kidogo. Salimia mwenzako kidogo. Salimia. Mwambie salimia na Cairo the fourth. Cairo the fourth governor of Nakuru County. Sema salimia Cairo the fourth governor of Nakuru. Mama jana tumekuwa na yeye anataka kunipatia microphone, nilikuwa nataka kumwambia Mama Susan, congratulations kwa kuzaa mapacha. Na hata sasa hivi namcongratulate kwa kuzaa mapacha.
Lakini kazi ya mapacha ni mingi, lazima unyonyeshe hawa watoto, lazima wapeleke kindergarten, lazima. Kwa hivyo Cairo anakuja kushikilia hii kazi ya County Government of Nakuru. Tuko pamoja? Hebu mnionyeshe kwa mkono wale mtu support. Asante sana, God bless you so much.
Thank you.
Cairo the fourth.
Thank you. Thank you. Tumpigie makofi. Kabla sijamuita Secretary General wetu, mimi nina mawili tu. 2017 Nakuru County na Kenya mzima tulichezewa game. Hapa Nakuru tulikuwa na watu wanaitwa Team 100. Bwana Gavana Susan Kihika anatengeneza watu 100, pesa, hooliganism yote, wakachukua viti yote kutoka Mai Mahiu mpaka Kuresoi. 2022 the same. Wale mnao hapa kama viongozi wetu ati MP na MCA walipochaguliwa 2022, within one month wakahama wakaenda kwa Kasongo. Nimefurahi sana leo SG kuona hapa kuna viongozi ambao watasafisha hawa ghasia. Mimi nawahakikishia kama chairman wa Jubilee Nakuru County, hiyo ukora ya kupewa shilingi 10,000 utoe 20,000 upewe tikiti, hakuna wakati huu.